Jicho la Mungu kwetu sio sisi kuwa na mali. Jicho la Mungu kwetu sio sisi kuwa na hela. Jicho la Mungu kwetu sio sisi kuwa na majumba mazuri. Jicho la Mungu kwetu sisi ni kutafuta ufalme wake. Mathayo 6. Tuko hapo. Mathayo 6 tutaanzia mstari wa 24. Mathayo 6 kwanza mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia mabwana wawili. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala wavuni wala wakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Pigia neno mstari kama ni Biblia yako, enyi wa imani haba. Maana hapa sio imani timilifu. Anasema Baba yenu wa mbinguni hatoacha kuwatendea, hatoacha kuwavika na kuwafanyia hayo zaidi, enyi wenye imani haba. Kwa manake Baba inasema pamoja na imani yako haba, bado Mungu atakuvika, bado Mungu atakulisha na bado atakusaidia. Anasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali sasa tunapewa kipengele. Baada ya hayo yote tunapewa kipengele ni nini cha kufanya. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote yapi yaliyotajwa huko juu? Mavazi, chakula, pakulala, maisha mazuri. Anasema na hayo yote mtazidishiwa. Ukisoma hapa nyuma anasema kwa maana 32 hapo unaweza ukapigia mstari. Napenda sana watu wajifunze kusoma Biblia wenyewe, itakuwa ni nzuri sana. Ukisoma hapo mstari wa 32 anasema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa hiyo mataifa wanatafuta. Tunaelewana vizuri eh? Alafu ukija huku sisi 33 anasema bali ninyi sasa ambao ni sisi wa ufalme, wana wa ufalme, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Manake yale mataifa wanayoyatafuta sisi kwetu tutafanyeje? Tutazidishiwa. Haujanielewa? Kwa haya yote tunayoyahitaji, mali, vitu vizuri, mambo mazuri, Biblia inasema sisi tuko tofauti na mataifa. Mataifa huyatafuta hayo mali, vitu vizuri, lakini sisi hatutafute hayo, bali sisi tunazidishiwa. Lakini tunazidishiwa vipi? Kwa kutafuta kwanza ufalme wake na haki yake. Anasema haya mengine yote yote mtazidishiwa. Mwambie mtu mmoja, Mungu anataka utafute ufalme wake. Haleluya. Ni kwamba wana wa Mungu tumeikosea kanuni ya Mungu.
Wana wa Mungu tumeenda tofauti na kile Mungu anachotuelekeza. Tumefanana na watu wa mataifa na wakati sisi ni wana wa ufalme. Yale tunayopaswa kuzidishiwa tuko busy ndo tunatafuta. Alafu kile tulichoambiwa tutafute ndicho tumekiweka pembeni. Kile tulichoambiwa tutazidishiwa ndo tumekifanya kiwe kipaumbele, ndo tuko busy tunakitafuta kwenye maisha yetu. Leo Mungu ameniagiza, anataka abadilishe kanuni, tuweze kwenda kama yeye anavyotaka, ndipo tutaona kile alichotukusudia kwenye maisha yetu. Yale mengi tunayoyatafuta sio kanuni. Ninaposema kutafuta, simaanishi usifanye kazi, simaanishi usifanye biashara, simaanishi usiende usiingize kipato. No. Lakini Bible inasema, kwa nini anasema haya mengine yote mtazidishiwa? Manake kwa Mungu, jicho la Mungu kwetu sio sisi kuwa na mali. Jicho la Mungu kwetu sio sisi kuwa na hela. Jicho la Mungu kwetu sio sisi kuwa na majumba mazuri. Jicho la Mungu kwetu sisi ni kutafuta ufalme wake. Alafu haya mengine anayotuambia atatuzidishia sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya kutimiza kusudi lake lile alilotutuma hapa duniani. Juzi ni juzi, sijui tarehe 5, Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 5 namshukuru Mungu nilikuwa nazaliwa. Sijui nilizaliwa. Sijui nilizaliwa. Sasa, mtu aliyezaliwa juzi leo anaongea. Okay, sio mbaya. Nilizaliwa, haleluya. Nilizaliwa, kwa hiyo ilikuwa ni birthday yangu. Kwanza niwashukuru wote walionipongeza, Mungu awabariki sana. Wote walionipongeza, Mungu awape maisha marefu. Mungu awabariki na kuwainua juu kuliko hata mnara wa Vodacom. Sema amina iliyo hai. Mungu awabariki sana. Sasa wakati imefika siku yangu ya kuzaliwa, Roho wa Mungu alinikalisha chini. Akaniambia, siku yako ya kuzaliwa ndo wakati mzuri unapaswa kukaa chini na kutafakari kwa nini Mungu aliruhusu uje duniani. Kwa nini Mungu anataka uwepo duniani? Uko hapa duniani kufanya nini? Kusudi la Mungu kwako kuwepo hapa duniani ni nini? Kila siku watu wanakufa, wewe unaamshwa. Kila siku watu wanaanguka, wewe bado unaishi. Kwa nini bado unaishi? Kwa nini bado unapumua? Kwa nini bado unatembea? Kwa Roho wa Mungu alinipa kutafakari. Nilitoka ikabidi niende sehemu ambazo hazina kelele, nikae nitafakari ni kwa nini niko hapa duniani. Je, niko hapa duniani kuzurura? Niko hapa duniani kutembea? Niko hapa duniani nitafute hela, baada ya kutafuta hela nife? Unapaswa kufahamu kwa nini uko hai. Mwambie mtu mmoja, tambua kwa nini uko hai. Ni wangapi wamekufa leo? Ni wangapi wameangamia leo? Why you? Kwa nini wewe bado uko hai? Mwambie mtu mmoja, uko hai kwa sababu ya ufalme wake. Anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Yale tunayopaswa kuzidishiwa ndo tuko bize tunayatafuta. Tumetenga ufalme wa Mungu pembeni. Tumeweka ufalme wa Mungu pembeni. Tunatafuta mali, tunatafuta vitu. Hatutaki kusikia habari za ufalme kwa sababu tuko bize tunatafuta hela. Ndio maana hatuoni. Kwa nini? Kwa sababu tumeruka kanuni. Biblia inasema mataifa wanayatafuta mambo kama hayo. Mwambie mtu mmoja, ufanye ufalme wa Mungu kwenye maisha yako kuwa kitu cha kwanza. Maana ya kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake na mengine kuzidishiwa, it means fanya Mungu, fanya ufalme wa Mungu kuwa kitu cha muhimu, kuwa priority, kuwa kila kitu kwenye maisha yako. Kabla hujafuata wewe, kabla hujafuata mke wako, kabla hujafuata mume wako, kabla hujafuata watoto, kabla havijafuata uponyaji unaotaka, kwanza tafakari juu ya ufalme wa Mungu. Kwanza weka kipaumbele na priority yako iwe ni ufalme wa nani? Wa Mungu. Sema amina kama tuko wote hapa. Mungu sikiliza, wengi hapa, hata hapa, wengi mpo hapa, nataka nipone, nataka nifunguliwe, nina shida zangu. Apostle ukimaliza niombee hapa shida zangu ziishe. Ndio maana upati unachokitaka. Mungu anataka ukija mbele zake, tanguliza ufalme wake kwanza.
Mungu anataka nifanye nini? Kabla ya kuwaza nataka Mungu anifanyie nini, waza wewe, Mungu anataka nifanye nini? Mungu anataka nifanye nini? What does God want me to do? Mungu anataka nifanye nini? Mungu anataka nifanye nini? Ninataka kupona kwa ajili gani? Wengi mmekunywa bia zimewakwamia kwenye koo. Sasa mnataka mpone makoromeo tena mkanywe bia tena. Mungu hafanyi huo mchezo. Mungu akikuponya, anasema anafanya kila kitu kwa ajili ya kusudi lake. Ukiona umeenda kwenye nyumba ya Mungu, ukiona Mungu amekuponya ni kwa ajili yake. Ukiona Mungu amekupa hera ni kwa ajili ya ufalme wake. Ukiona Mungu amekupa nguvu ni kwa ajili ya ufalme wake. Hakikisha nguvu Mungu alizokupa, pesa Mungu alizokupa, kazi Mungu aliyokupa, vitu Mungu alivyokupa kwa namna moja ama nyingine vinamtumikia Mungu. Usiende kumtumikia Mungu mwenyewe, pesa ukaacha nyumbani, watoto ukaacha nyumbani, biashara ukaacha nyumbani, kazi ukaacha nyumbani. Ukienda mbele za Mungu, hakikisha unaenda kumtumikia Mungu na vitu vyako vyote. Sema amina kama tunaelewana hapa. Mataifa wanayatafuta hayo. Yale tunayopaswa kuzidishiwa ndo tuko bize tunafanyaje? Tunayatafuta. Wana wa Mungu, sio kwamba Mungu hataki kutubariki, tumekosea kanuni. Ukisoma Isaya 1:19 anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sio mkiomba, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Wengi tunataka tuombe vitu vitokee, lakini hatuko tayari kukubali maagizo. Hatuko tayari kutii kile Mungu anachotuelekeza. Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wake. Kipaumbele chako mwana wa Mungu kiwe ni ufalme wa Mungu. Kila kitu kwenye maisha yako wazia ufalme wa Mungu. Unapopata hela wazia ufalme wa Mungu. Kuna watu hapa mkipata hela, kinachokuja kwenye akili yako cha kwanza, nina muda mrefu sijala chips na nyama choma. Nina muda mrefu sijala kitimoto. Unapata laki, unapata milioni, hauwazii hata kazi ya Mungu hata kidogo. Mimi nawashangaa watu kila siku wanatuambia wachungaji kila siku sadaka sadaka sadaka. Yaani wachungaji wakisimama sadaka sadaka sadaka. Jamani, hivyo vitu mnakalia vinatoka mbinguni? Hapa tulipokaa chini ya paa hili, hili paa limetoka mbinguni. Tunapaswa kufahamu kwamba kuna Mungu atakayeshuka kuja kutujengea. Ni sisi wenyewe. Huu ni ufalme wa Mungu. Sisi ni watoto wake. Ni wana wa ufalme. Tunapaswa kuwaza namna ya kujenga ufalme wa Mungu kwenye maisha yetu. Haupo hapa kwa bahati mbaya. Haupo hapa duniani kwa bahati mbaya. Ndio maana mimi nachukia warokole wanaoingia makanisani, kazi yao ni kupasha viti joto tu. Ni kukere kidogo. Kazi yao wanachojua ni kupasha viti joto tu. Hamna kingine wanafahamu. Leo ni ibada, ndio kanisani, anakaa kwenye kiti. Amen, amen. Akimaliza anarudi zake nyumbani. Wewe hufai. Hufai. Kwa mjibu wa Bible hufai kwenye ufalme. Okay, sio kwa mjibu wa Biblia tu, hata kwa mjibu wa kanisa haufai. Ndio maana watu wamekuwa wakisema, oh, watumishi wa siku hizi wana upendeleo na watu, kuna watu wanawapenda, wengine hawapendi, unakuta wanapenda wenye hela. Hakuna mtumishi hata mmoja duniani, nenda kanitafutie, anayempenda mtu mwenye hela, hayupo. Ila watumishi wanawapenda wale watu ambao wanatoa mali zao kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Unaweza ukawa na hela nyingi lakini utoagi, nitakupenda vipi? Kwa watumishi wa Mungu hawapendi wenye hela, ila wanapenda wale watu waliosimama kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Unaweza ukawa hutoi hela lakini una bidii, una moyo wa kulijenga kanisa la Mungu. Nikiongelea kulijenga kanisa la Mungu, achana, toa mawazo yako kwenye majengo, matofali. Kanisa sio jengo, kanisa ni mimi na wewe. Sisi tunaweza abudia hata chini ya mwembe na bado likaitwa kanisa. Tunaweza abudia juani na bado likaitwa nini? Kanisa. Kanisa sio jengo hili. Tunapoongelea habari ya kujenga ufalme wa Mungu, kuwa makini sana. Kuna watu hapa kila siku mnaomba, Mungu njoo unitetee, Mungu njoo unisaidie, vita imekuwa nyingi. Naomba nikuhoji swali, huyo Mungu unayemuita kwenye vita yako, hiyo vita unayopitia uko ndani ya kusudi lake? Sometimes ni swala la kujiuliza, acha kukatakata tamaa ovyo. Oh, Mungu mimi hajanijibu. Oh, mimi Mungu anitokezei. Oh, mimi Mungu anitaki. Mungu anipendi tena. Naona hata watumishi hawanipendi tena, hata makanisa hanipendi tena. Nazira, unamzirira nani? Mungu hapigani vita nje ya kusudi lake.
Wakati unaomba Mungu aje akupambanie, jiulize, hiki ninachoomba nipambanie, niko ndani ya kusudi lake? Kwanza ukiwa ndani ya kusudi la Mungu, yeye mwenyewe atakuja kukupambania. Kuna watu wamekuwa wakisema, oh, na mimi nifungue kanisa niwe napata hela. Si unaona tu akishamaliza kuhubiri sadaka zinatolewa. Nenda kajaribu. Nitakupa na maiki na vyombo, nenda. Siku hiyo utarudi suruali zimechanika kama wale wana wa Skeva. Hii inahitaji wito. Sasa kwa sababu nipo kwenye kusudi lake, nina uhakika ulinzi wake uko pamoja na mimi. Nina uhakika neema yake iko pamoja na mimi. Nina uhakika msaada wake uko pamoja na mimi, kwa sababu niko ndani ya kusudi lake.